Ambapo tuna system mbili za umwagiliaji wa matone. Ya kwanza ni system ya umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya mboga mboga, chainizi, figiri, yaani mazao yote ya mboga mboga. Hapa tuna system ya kwanza, zote hizi mbili, tatu, nne ni za umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya matunda pamoja na mboga mboga. Na system ya kwanza hapa ni sprinkler jet 25 ambayo inarusha mita 25.
Hujambo mtazamaji wa Maco TV, karibu tena katika kipindi cha Kupendwa. Leo hii tunaenda kujifunza mbinu na aina tofauti tofauti za umwagiliaji na namna ambapo unaweza kupata vifaa na huduma kama hizi za umwagiliaji. Leo hii nitakukutanisha na mtaalamu ambaye anahusika na usambazaji na uuzaji wa vifaa na implement zote zinazohitajika katika umwagiliaji wa aina tofauti tofauti kama drip irrigation na sprinkler irrigation system. So karibu na naomba usiondoke tunapokuwa tunaenda kujifunza kuhusu umwagiliaji.
Karibu sana. Kwa majina naitwa Jackson Kanomboti, ni mtaalamu wa drip irrigation system, ambapo kwa mfano mdogo tumeanza na system ndogo ambayo ni ya umwagiliaji wa matone drip irrigation system, ambayo kwa kifupi inaitwa drip kit. Kama hapa tumeweka sample ndogo kwa ajili ya umwagiliaji wa matone, ambapo tuna system mbili za umwagiliaji wa matone. Ya kwanza ni system ya umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya mboga mboga, chainizi, figiri, yaani mazao yote ya mboga mboga. Hapa tuna system ya kwanza, zote hizi mbili, tatu, nne ni za umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya matunda pamoja na mboga mboga. Na system ya kwanza hapa ndo ambayo imeanza, hii ni system ya umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya mboga mboga. Lakini pia tuna system ya pili hapa ambayo ni system ya umwagiliaji wa matone kwenye mazao ya miti, hususan miparachichi, michungwa, miembe, migomba na design kama ile pale, ambapo hapa tuna mpapai ambao tumeweka kama sample, tunaonyesha jinsi gani system ya umwagiliaji wa matone kwenye miti inavyofanya kazi. Lakini pia tuna system zingine ambazo ni sprinkler kama hapa. Hii hapa ni sprinkler jet 25 ambayo inarusha mita 25 mpaka mita 35 ambayo ni inchi 1.5. Lakini pia tuna sprinkler nyingine hapa ambayo ni ya inchi 2 inarusha mita 40 mpaka mita 45. Ndio. System imeishia hapo, lakini pia huku ndani tunahusika na mifumo ya umwagiliaji wa matone. Tuna connectors za mifumo ya umwagiliaji wa matone, tuna kamba za kufungia nyanya, tuna masprayer, tuna tray za kuoteshea, tuna udongo wa kuoteshea. Ni hivyo.
Ili mtu aanzishe mfumo wa umwagiliaji, tuanze na drip irrigation, mfumo wa matone.
Ndio. Ndio.
Anahitaji kuwa na nini ili ndo aanzishe mfumo wa umwagiliaji?
Cha kwanza kabisa natakiwa tujue anapanda zao gani.
Ndio.
Ndio. Kwa mfano, kwa hususani kwa wakulima wa nyanya, ni vizuri akapanda, akaandaa kwanza matuta, baada ya hapo ndo tuje kumfungia mfumo wa drip irrigation system, ambapo kwenye system ya drip kwenye mashamba ya nyanya ina kosti gharama zote ni 2,200,000 mpaka na 300,000 kulingana na kosti ya usafirishaji wa hayo hizi gharama za hizi drip pamoja na hizi connector kulingana na umbali pia
Hiyo ni kwa eka moja.
kwa eka moja, ambapo kwa eka moja kwenye drip shamba la nyanya zinaingia square mita 3,000 mpaka 3,500 au 4,000 kabisa kulingana na eka yake ina ukubwa gani. Eka ambayo tumeweka maximum mpaka tunakutajia gharama zote za ufundi pamoja na material yote ya drip irrigation system, tumekadiria kwamba shamba la eka ya 70 kwa 70 ndio ina cost hiyo gharama ya 2,200,000 mpaka 2,300,000.
Na hapo sasa anahitaji hapo umeshapiga hesabu mpaka ya pampu
Pampu, kuanzia pampu system nzima, isipokuwa kama atatumia system ya tanki.
na bei inashuka kidogo.
Akitumia system ya tenki ambayo sisi hapo haitatuhusu kwa sababu tenki inaenda gharama kubwa, sio sawa na water pump.
Na pump. Ah, okay.
Ndio.
Na pump si pia anaweza kupata kupitia nyewe wenyewe pump.
Anapata. Sisi tunahusika na pampu za diesel, japo za petrol bado hatujafikia huko. Diesel anaweza apata.
Ni mazao yapi hasa mtu anaweza akatumia drip irrigation system?
Ni mazao ya aina zote, kwa sababu drip irrigation system ina base sehemu zote. Kuna mboga mboga, kuna miti, sijui miti, migomba nini, kote drip irrigation inachukua nafasi.
Na kwa kati ya sprinkler system kama nilivyoona hizi hapa sprinkler ambazo ndio tuko nazo.
Ndio.
Na hizi nazo kwa eka moja mtu inamgharimu kiasi gani kwa
Kwa eka moja hizi sprinkler zina ukubwa tofauti na bei tofauti. Kwa mfano kama hii hapa inchi 1.5 ambayo inarusha mita 25 mpaka mita 35 inauzwa 300,000. Sasa kulingana na sprinkler huwa zinaenda bei ghali kuzidi drip irrigation system. Ipo ile pale ya inchi 2 ambayo inauzwa 500,000, inarusha mita 40 mpaka mita 45. Kwa kwenye sprinkler kidogo zina gharama kubwa, sio sawa na kwenye drip irrigation system.
Na sprinkler pia inaweza kutumika kwa mazao hayo hayo aina.
Sprinkler mara nyingi wanatumia kwenye mazao ya miti miti, kwa sababu kwenye mazao madogo madogo kama haya sprinkler huwa mara nyingi inasababisha ukungu kwenye mboga mboga, kwenye nyanya. Kwa hiyo kwenye mazao ya nyanya nini, sprinkler itumike.
So kati ya drip na sprinkler unashauri mtu atumie
Kwa mkulima wa mboga mboga ni vizuri atumie drip, sababu itamwepusha na magonjwa kama yale ya ukungu, kwa sababu sprinkler huwa ina pressure kubwa, kwa maana inahitaji mazao yale ya miti miti, kahawa, sijui miti miti ndio inatumika sana kwenye hiyo sprinkler.
kwa mazao kama mahindi, maharage, sprinkler sio.
Mahindi ila inategemeana na sprinkler umechukua ya ukubwa gani. Kuna sprinkler ndogo za milimita 16 ambazo zipo pale kwenye mboga mboga zinaweza zikafaa zaidi. Hii inakuwa na presha kubwa, inaweza ikalaza mazao.
Na nyie so mnafunga hizo drip irrigation hapa hapa tu Morogoro au kuna
Lakini pia tunasafiri, wateja wengi wapo mikoani, sio hapa hapa Morogoro. Ndio.
Sawa. Mbali na umwagiliaji kuna huduma zingine mnazotoa. Naona pale kuna kitu cha ushauri na nini vyote.
Kuna washauri kwa wakulima wakihitaji hapa, kuna agronomist wa ofisi yupo hapa ambaye atawashauri unahitaji kulima nini, vyote utapata huduma hapa.
Okay. Sawa sawa. Kitu tena kwa upande wa pale ndani tuingie kitu kingine.
Pamba au na kaeneo kadogo, kuna system wa mjini wenye eneo dogo, kuna system ndogo ya umwagiliaji wa matone ambayo inaitwa drip kit ambayo inakuwa na matuta matano yenye urefu wa mita 10 ambayo inasongeshwa na dumu dogo kabisa ya lita 20 ambayo ni kama ile pale nje, ambayo inasongeshwa na hiyo system ndogo ambayo inakuwa na matuta matano yenye urefu wa mita 10.
Wakulima wa mjini au wenye eneo dogo. Kama ile ambayo tumeona pale.
Na katika system hiyo ya drip kit unaweza kupanda mboga mboga kuanzia 250 mpaka 270 kulingana na space ambayo utachukua umechukua ya drip. Hizo cabbage, Chinese, figiri, mboga mboga za aina zote, ambapo utalingana na wewe umechukua drip ya space ngapi.
Mboga mboga kama cabbage, Chinese au
Kama kuna drip ya sentimita 20, yani tundu na tundu, ambapo mche na mche utapanda kwa space ya 20. Alafu kuna drip ya sentimita 30 ambapo tundu na tundu sentimita 30. Kwa kulingana na hiyo drip kit umechukua ya sentimita ngapi ndio itakuwezesha kupanda mazao mengi kiasi gani.
Sasa ukiangalia hapo kwamba bado kama vile kuna ugumu watu kuingia moja kwa moja kwenye umwagiliaji au kilimo cha kisasa ama kitaalamu.
Ndio. Ndio.
Vipi kwa muda ambao upo kwenye biashara hii na kutoa huduma kama hii, unaonaje trend ya watu kwenye mwitikio wa umma kwenye umwagiliaji?
Kidogo kwa saizi kuna mwitikio mkubwa kulingana na mabadiliko, mvua kutonyesha kwa wakati. Hiyo ndio imekuwa chanzo watu kutafuta njia mbadala kuweza kuhudumia miche yao. Kwa wengi wanakuja kuchukua hapa Mfumo wa umwagiliaji kama hivyo drip au wakachukua hizo rain hose, yani vyote vile vinavyohusiana na umwagiliaji wa matone.
Kwa biashara ina
Inachangamka kulingana na muda. Kuna wakati kama mvua huwa mara nyingi watu hawafungi hizi system za umwagiliaji kwa sababu mvua zinanyesha, ila kuna wakati wa kiangazi wao wengi wanachangamka kufunga hizi system kwa sababu wanataka wapande mazao na mvua huwa hazinyeshi kwa wakati.
Vipi kwenye upande kama wa bei hapo, mtu akitajiwa kama milioni 2 ni ngapi?
Huwa mwitikio kwa watu ambao hawana uelewa na umuhimu wake, huwa mara nyingi anashtuka, anajiuliza mbona bei kubwa, kwa nini inaenda bei hivyo?
Mwitikio hapo inakuwaje au
Ila ambaye amevielewa, ameshaitumia mara moja au mara mbili, ameshaona faida yake, huwa mara nyingi inakuwa sio shida.
Kwani kama leo mtu akifunga mfumo wa umwagiliaji unabaki kwa muda gani baada ya kufunga?
Hii system ya umwagiliaji inalingana na matunzo. Kuna wengine yani kule kutotunza hiyo miundombinu ya umwagiliaji wa matone inasababisha kwamba drip ikae kwa muda mchache. Ila drip inaweza kukaa kuanzia miaka 10 mpaka zaidi. Kulingana na utunzaji mbovu wa hizi drip, mtu anashindwa kufunga mifumo ya kuchuja maji, kuzihudumia wakati wa kupalilia, kuzitoa pembeni ili mtu anapopalilia labda asizikate nini. Huwa mara nyingi hazidumu kwa muda mrefu kwa sababu mara nyingi wanaohudumia wanakuwa hawako makini. Aidha kama ni watu wangekuwa makini, hizi drip zinakaa kwa muda mrefu sana.
Maana miongoni mwa changamoto ya drip irrigation nafahamu ni kwamba unakuta nani hizo nani zinaziba emitter, unakuta pale
Ndio. Emitter zinaziba kulingana na maji kuingia machafu kwenye hizo drip, ndo chanzo kikubwa cha emitter kuziba. Maji kama utafunga mifumo wako mizuri ya kuchuja maji, emitter haziwezi ziba kwa sababu maji yanayopita pale ni masafi.
masafi.
Ndio.
Okay. Na maanake unaposema utunzaji, maanake ni ulikuwa unamaanisha nini sasa? Kumshauri mtu ambaye anafanya afanyeje sasa ili atunze nani yake mwaka umwagiliaji ili udumu kwa muda?
Aha. Sasa hapo inatakiwa yule ambaye amemweka msimamizi aidha shambani kwake awe makini endapo labda amefunga kama mifumo hii ya kuchuja maji disc filter, ametumia siku mbili tatu, anaifungua, anaiosha vizuri, anairudishia, inakuwa inaenda hivyo. Ila kama atafunga hii system ya kuchuja maji, aidha achukue shade net, zile insect net, afunge kwenye ile, aidha kama anatumia system ya tenki, maji yanavyoingia kwenye tenki yaingie masafi au yanavyotoka yatoke masafi. Kwa kulingana na yeye atatumia system gani ambayo itamwezesha kuchuja maji ili maji yaende masafi kwenye drip.
Kwa hapo ndo atakuwa anafanya, atasaidia nani mwaka umwagiliaji utakuwa kwa muda. Na hizi hapa, maana unakuta kunategemeana na shamba. Kuna mashamba mengine unakuta yako mbali na mito au na hii huduma tena ya kuchimba visima borehole, waga unaitoa hiyo huduma
Hiyo tunaitoa huduma ya kuchimba visima vya maji.
ya maji. Kwa hiyo sio kwamba lazima mtu awe karibu na mto ndo afanye umwagiliaji, lazima kuwe na
Ndio. Lazima, yani sio kwamba ukiwa karibu na mto ndio utafunga tu system. Hata ukiwa mbali na mto tunaweza tukakuchimbia kisima na tukavuta maji tukapeleka kwenye tenki na ukaendelea kumwagilia na system yako vizuri.
Okay. Gharama ya kisima.
Gharama ya kisima ina kosti sasa inaendana na umbali wa yani wa kina cha maji ambacho tutakikuta. So tunaweza tukapima pale tujue kuna mtaalamu ambaye anahusika na hiyo system ya kupima maji yapo umbali gani mpaka chini, ambaye ndo anahusika na hiyo system ya kuchimba hilo kisima.
Na huduma zingine ambazo mtu anaweza kuzipata hapa ni huduma kama zipi?
Huduma ya ushauri, aidha anataka kulima nini, anaweza akaja hapa kuonana na agronomist wa ofisi akamshauri kitu cha kupanda, kitu chenye tija, kitu chenye faida.
Kwa ajili ya huo msimu.
Okay, nashukuru sana kwa kushare story yenu. Hii ni Maco TV.